Michezo iliyochezwa ni kukimbiza kuku, kuvuta kamba, mpira wa miguu kwa wanawake na mashindano ya kunywa soda. Wakizungumza, wazee hao wamesema wanatambua umuhimu wa michezo kwa afya zao, ila uhamasishaji wanaokosa na kuomba mazoezi haya yafanyike hata kila mwezi.
Tumeipenda sana. Hata kesho kutwa na kesho kutwa mtuite, hata Geita tutafika.
Tena hii michezo ni mizuri sana kwa sisi wa hapa Nkome.
Wamesema michezo hiyo imewakutanisha kwa kujuana pamoja na kubadilishana mawazo, na wameomba kuanzishwa kwa kikundi cha mazoezi ya wazee katika kijiji cha Nkome.
Afya zingine zinakuja ni kwa ajili ya matatizo ya kutokuwa na mazoezi mbalimbali, hususan kama ya michezo, na mpaka nafika hospitalini mtu anapata tatizo dogo tu anapelekwa hospitalini, anaambiwa akafanye zoezi. Sasa ya mazoezi, kumbe hata tiba, wakati mwingine tiba ya kutumia madawa inakuwa haipo, inakuwa ni zoezi tu inatosha kuweza kufanya nini? Kuimarisha mwili wake.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Geita amewataka vijana na wazee kufanya michezo ni sehemu ya maisha yao.
Michezo kwanza inamfanya kijana yoyote au mama yoyote aweze kufikiria vizuri bila kufikiria mambo mabaya. Kwanza ni kinga kwa VVU. Unapocheza mchezo ukitoka umechoka, una shida na kutafuta habari ya ziwani kuna VVU wapi. Lakini kingine, mchezo unajenga mwili, unajenga akili. Mchezo unapouboresha Nkome hapa Tanzania nzima, hata waziri wa habari na utamaduni anahamasisha michezo, na tuendelee, tusikomee hapa katika kujenga afya zetu kwenye michezo ya utamaduni.
Zoezi la michezo lilienda sambamba na uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama wajawazito.